Line Gospel Fest.
Niko na MC Joyce Ombeni na ni mwimbaji pia akimtumikia Mungu pamoja na UMC wake. Ni mama wa watoto lakini anamtumikia Mungu na akifanya UMC katika masherehe mbalimbali lakini pia matamasha. Leo hakuwa MC lakini ametoka Dar es Salaam kwa ajili ya Daniel Singo kama sikosei, si ndio?
Kabisa kabisa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Nini serious sauti yako nzito?
Serious sauti yangu kuwa nzito. Sijui niseme ndivyo Mungu alivyoniumba.
Hem, tupe kionjo kidogo cha nyimbo yako.
Oh, nilale kwenye mikono yako Bwana. Watu wakisikia hivyo.
Ya. Ni sauti ambayo ukisikia kama ukiwa nje basi utaingia ndani upate kujua ni nani huyo. Lakini si mwingine ni MC Joyce Ombeni. Niko
Leo kikweli imekuwa tofauti sana. Nimefanya matamasha mengi kwa MC, lakini tamasha la Daniel la tofauti sana kwa sababu tumekuja waimbaji karibu 30 kutoka Dar es Salaam. Hebu fikiria kwanza. Alafu so, yani wale waimbaji kabisa unaowajua wewe kutoka Morogoro, Dar es Salaam, Nairobi mpaka South Africa. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti sana ambacho kimefanyika, yote kwa sababu Dani ni mtu wa watu sana na huwa anajitoa kwa watu wengi sana. Kwa hiyo ukisikia, yani kila mtu alivyosikia Dani anafanya tamasha, kila mtu aliguswa kutoka ndani.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nimeona kitu cha tofauti sana siku ya leo. Alafu anointing ambayo ilikuwepo sio ya kitoto. Kwanza muda mwingi tumeimba live, kitu ambacho nimependa zaidi. Ya.
Unaongeleaje katika swala sasa la kuimba live? Sasa kama leo umeimba live, na vipi kuna utofauti gani kati ya kuimba live na recorded, yani ile kuweka background then mtu anaimba?
Tofauti yake ya live, yani ile anointing inashuka fresh. Yani unaiona, yani unafanya kile kitu live ambacho kiko halisia. Unajua vitu tunavyoimbaga na CD tunaimbaga tu kwa sababu hatuna namna. Lakini tukipata neema ya kufanya ma concert ya live, kiukweli Mungu anaonekana kwa namna tofauti sana. Kwa hiyo leo imekuwa ni tofauti sana kuliko matamasha yote ambayo huwa tunafanya.
Baada ya kuona kitu cha live kimeachiliwa leo na umependa na umeona anointing na shuka, unaweza ukaandaa tamasha ambalo utafanya watu wote live?
Lazima. Unajua dada Joyce kutoka South Africa alikuwa ananitania ananiambia, Joyce Ombeni wewe ni sawa na Rebecca Malope. Nikasema basi kama Rebecca Malope anafanya matamasha live, basi na mimi naomba Mungu. Najua naweza kufanya live kwa sababu uwezo wa kuimba live ninao. Japokuwa tu vitu vya live mara nyingi ni gharama, lakini namwamini Mungu. Mwakani mwezi wa 5 nitaandaa concert ya live Ubungo Plaza. Naongea kabisa.
Alafu ujue kwa mwakani mwezi wa 5 nitakuwepo eh?
Lazima uje, yani mtakuja na mtashuhudia. Yani Mungu afanye vile vitu fresh, afu na nabii zitembee. Kwa sababu kwenye eneo hilo pia Mungu ananitumia, niko vizuri nashukuru.
Amen.
Kwa hiyo
Una karama unabii?
kabisa. Yani ukinikuta pale kwenye worship, uwepo wa Mungu kashuka pale, Mungu ananitumiaga sana. Kwa hiyo mwakani mwezi wa 5 na waahidi wa Tanzania nitafanya concert ya live.
Nadhani watu wote mmesikia katika Tanzania yetu kuwa mwakani mwezi wa 5 Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam, dada Joyce Ombeni amesema atakuandalia tamasha la live ili uwepo Mungu shuke pale. Alafu vile amekwambia ana karama kweli, ina maana mavitu atashuka pale na wewe pia utapokea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Nakwambia hivi, wewe kaa tu tulie, jipange, sisi tunajisubiria. Mwakani mwezi wa 5 tutakuwepo pale Ubungo Plaza kwa ajili ya tamasha la live. Asante sana, endelea kuitazama BTVONLINE. Thank you so much.